Yesu ni mwamba na shetani ni kiumbe mmoja mkorofi sana. Alafu tena shetani ase, shetani hana adabu kabisa kabisa. Mathayo 4 mstari ule wa 10. Tuone Yesu hapa alivyokuwa mkali, alimkaripia hapo huyu kiumbe aliyelaaniwa huyu. Inasemaje? Ndipo Yesu akamwambia, kwanza tuanze ule mstari wa 9. Akamwambia, yaani shetani anamwambia Yesu, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, msujudu Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Umwabudu yeye peke yake. Huyu kiumbe huyu, huyu kiumbe huyu hutamuweza bila Yesu kuwa ndani yako. Wewe fikiria, Yesu amehusika kuumbwa kwa shetani. Ndio shetani hana adabu kabisa huyo. Hana adabu shetani, hana adabu. Alimkosea Mungu adabu. Alikataa kutumwa na Mungu. Akawa na kiburi, akakataa kutumika, akatafuta ambayo hakupangiwa. Mungu alimuumba ili amwabudu, ili aongoze kwaya, ili awe mwalimu wa kwaya na mbingu zote zile kwenye kwaya. Akataka fanane na mwenyewe. Yesu akamweza kule, akamshusha na jeshi la malaika, maana alicommand. Maana Yesu ni commander in chief, ndio in charge wa mbingu zote. Kwa maneno yake anasema kwamba nimekabidhiwa yote ya mbinguni na duniani. Maana yake huwezi ukapata kitu bila Yesu kusaini upate. Na ndio maana Yesu akasema tuombe kupitia jina lake, ndipo tutakapopata. Shetani akamjaribu Yesu, na jaribio la mwisho anataka Yesu amsujudu, eti ampe dunia yote. Ni sawa na uzae mtoto alafu mtoto akwambia ninamie baba, nitakupa nyumba, na ameikuta nyumba. Yesu akaona kwamba amekosewa adabu. Shetani ka na nini kuangukia wewe wewe, akasema toka, akamkemea, likaondoka likaenda. Kama shetani mwenyewe alitempa kwa Yesu kumjaribu, wewe ni kitu rahisi sana. You are nothing, I'm nothing. Bila maombi, bila neno, bila kukesha, bila kufunga, bila unyenyekevu. Kwanza kwenye kiburi ndio kwa mwenyewe huyo. Ukiwa na kiburi, maana yake kiburi, kwanza definition ya kiburi, kiburi ni mama wa dhambi zote. Mtu asiyesikia, mtu asiyeonyeka, mtu asiyefundishika. Kiburi sio kutembea hivi, hapana. Kiburi ni attitude ya moyo, ni hali halisi ya utu wa mtu. Na hapo ndio wengi wamekosa vingi, kwa sababu Yesu akamwambia toka, toka shetani. Wakusujudiwa ni Mungu peke yake. Wewe umewezwa na pesa tu unazisujudu. Muda wa kuabudu wewe umekushinda. Uko kwenye biashara yako tu, ujue kwamba hizo hela ukiondoka wanaanza kukujadili wakuzikeje, wakujengee kaburi au moja kwa moja kama tunavyotupilia mahindi. Alafu nachukua muda mrefu, nena nakwambia wiki nyingine utafika. Sina fu ungejipendekeza kwa Yesu, Bwana wa uzima, mfalme wa falme, aliyeshika mauti na uzima uko kwenye mkono wake, anayejua siku za kuondoka kwako na kwangu. Mchungaji rafiki yetu mmoja ameandika kwenye mlango wake, pengine ni leo ama Yesu anakuja, pengine ni leo ama anakufa. Anaishi kwa adabu hivi. Wewe unajiishia tu, utafikiri wewe una miaka yako unaijua, utafika utakakofika. Never.
Mwamini Yesu leo, mwamini Yesu leo, mwamini na wewe Yesu leo. Nifuatishe maneno haya pamoja na wewe, nifuatishe. Wewe unataka kumpa Yesu maisha yako, sema: Bwana Yesu, nimesujudu vingi, nimesujudu pesa, nimesujudu muda wa kwangu mwenyewe, nimesujudu Bwana Mungu mambo yangu, nimezembea mambo yako. Nisaidie Yesu, natubu na kuacha dhambi. Leo nitajali mambo yako Baba, nihesabie wana wa ufalme wako katika jina la Yesu, amen. Naenda kukuombea. Shika mahali panakuuma, shika mahali panakuuma. Mungu anaenda kukufungua leo. Magonjwa yako yanayokusumbua, kansa, ukimwi, ugonjwa wote, kwa Yesu jina lake ni jina linalopita majina yote ya magonjwa, ya ufalme, kila kitu. Bwana wetu Yesu, mfalme wa wafalme, msaidie mtoto wako huyu, mponye katika jina la Yesu Kristo. Mtamalaki toka utosi mpaka wayo. Angalia ugonjwa alionao katika jina la Yesu Kristo, mponye sasa, awe mzima katika jina la Yesu mwana Mungu ali hai. Naomba na kushukuru, amen, amen.